بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wa ba'du. Wanafunzi pamoja na watazamaji wa vipindi hivi vya somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari kidato cha kwanza hadi cha nne, nawakaribisha kuendelea na mfululizo wa vipindi vyetu tukiwa tunaendelea kutazama juu ya fani ya fiqhi na tukiwa tunaangalia mada za kidato cha tatu. Katika kipindi kilichopita tulianza kutazama juu ya falsafa ya utoaji wa zakati na sadakati katika Uislamu, na tuliangalia malengo yanayokusudiwa ya ukusanyaji wa zakati, namna ambavyo inamtakasa mja. Na katika kipindi cha leo tutaangalia ukusanyaji na ugawaji wa zakati katika jamii. Pia tutatazama katika kipindi hiki cha leo kwa nini lengo la zakati na sadakati halijafikiwa katika jamii yetu. Ungana nami Mwalimu Adam Salim Kaoneka tangu mwanzo wa kipindi hadi mwisho wa kipindi chetu. Kuhusiana na ukusanyaji wa zaka na sadakati na ugawaji wa zaka katika jamii, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, nimeamrishwa nichukue zaka kutoka kwa matajiri miongoni mwenu na niigawanye kwa maskini miongoni mwenu. Katika utekelezaji aliteua timu ya maamiri wa kwenda kuzikusanya kwa matajiri kisha kuigawa kwa kila mwenye kuhitajia. Mgawanyo ni ule ulioainishwa katika Qur'ani sura ya 9 aya 60. Katika aya hii ya sura ya 9 aya 60 kuna mafungu ambayo yamebainishwa ambayo ni mafukara, maskini, wanaozitumikia, wanaotiwa nguvu nyoyo zao juu ya Uislamu, kuwapa uungwana watumwa na kuwasaidia wenye madeni, na vile vile kutengeneza aliyoamrisha Allah, na vile vile kwa wale ambao ni wasafiri walioharibikiwa. Sasa ukitazama mafungu hayo, ndio namna utaratibu Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya. Aliteua timu maalum ambayo ilikuwa inazunguka kwa ajili ya kukusanya zaka kwa matajiri au kwa walionacho ambao mali zao zimefikia nisabu na kugawanya kwa wale ambao wanahusika. Sasa ukitazama jamii yetu leo, Waislamu wapo wengi tu, lakini kwa nini sasa lengo la zakati na sadakati halijafikiwa katika jamii yetu? Ziko sababu kadhaa. Moja katika hizo ni kuwa wengi miongoni mwa Waislamu hawaitekelezi nguzo ya zaka. Wengi katika Waislamu hutoa misaada midogo midogo tu wanayopaswa kutoa. Jamii ya Waislamu wanabaki kuwa duni badala ya kuwa ni jamii yenye uwezo wa kujitenga na vile vile kuwa ni miongoni mwa wenye kutoa. Kwa hiyo miongoni mwa Waislamu wengi hawatekelezi nguzo ya zaka ipasavyo kutekeleza. Kama nilivyosema, wengi wanatoa misaada midogo midogo. Anatakiwa atoe kisheria shilingi 100,000, lakini anatoa shilingi 10,000 au 20,000, na yeye akiona kwamba ameshatoa, kumbe hivyo sivyo. Matokeo yake jamii ya Waislamu wanabaki kuwa ni duni na wenye uwezo mdogo. Kwa hivyo wengine wanabaki kuwa ni wanakaa mbali na hawatoi kabisa. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, wengi watoao zaka hawatekelezi masharti ya utoaji. Kwenye kutoa, kama mnakumbuka, tumejifunza kwamba kuna masharti ya utoaji: kutoa vilivyo halali, vizuri, na wakati mwingine kwa siri, kwa kufuata taratibu. Lakini wengi katika wanaotoa mali hutoa mali zao kwa ria, wanatoa ili waoneshe watu kwamba na wao ni miongoni mwa watoaji. Wengine hawakusanyi pamoja na wengine ili ifikie walengwa husika. Badala yake unakuta wao ndio wanagawa kidogodogo kwa watu wanaotaka, Pengine ameweka zaka yake yote kwenye vijibahasha, anagawanyaganya kidogo anavyotaka, na wakati mwingine anaweza akaja msikitini na hapo msikitini akawapa miongoni mwa wale ambao hawapaswi kupewa. Lakini wengine katika wale wanaotoa hutoa kwa kufuatilia kwa masimulizi. Wanaanza kutangaza, fulani nimempa mimi, usimuone yule nimempa nini. Haya ni maneno ambayo ni kinyume, kwa sababu Qur'ani imetuasa tusifanye hivyo, kama alivyosema Mwenyezi Mungu, enyi mlioamini, msiharibu sadaka zenu kwa masimulizi wa udhia, kama yule anayetoa mali yake kwa kuwaonesha watu, wala hamwamini Allah wala siku ya mwisho. Kwa hiyo hii ni jambo ambalo linapelekea watu wasifikie lengo linalohusika. Lakini pia vile kwenye sura ya pili ya 264 Mwenyezi Mungu ametahadharisha, amesema basi hali yake ni kama hali ya jabali ambalo juu yake pana udongo, kisha akalifikia jabali hilo mvua kubwa ikasukuma udongo wote huo na ikaliacha tupu. Basi hawatakuwa na uwezo wa kupata chochote katika walivyochuma, na Allah hawaongozi watu makafiri. Kwa hiyo mtu ambaye anafanya jambo lake na huku anafuatilia kwa masimulizi, Mwenyezi Mungu anasema huyo ni kafiri. Mungu hawaongozi watu namna hiyo. Jambo la tatu ambalo linapelekea lengo la zaka katika jamii lisifikiwe ni kwamba zakati haikusanywi na kugawanywa katika jamii. Yaani hapa hasara kubwa ni kuwa hakuna uhimizo wa uhamasishaji wa makundi juu ya utoaji wa zakati, hivyo wanaostahiki kutoa kubweteka hadi kufikia kutotoa kabisa. Lakini pia kukosekana kwa utaratibu wa utoaji, na hivyo sehemu iliyotolewa kubwa hupewa wasiostahiki na wenye dhiki hubaki na dhiki zao. Kwa hiyo hii lengo la zaka halifikiwi. Sasa hadi hapo tutakuwa tumeangalia juu ya utoaji wa zaka, kwa nini lengo halifikiwi na ukusanyaji ulioamrishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ukoje. Nirudie tu kwa kuwakumbusha wenzangu wanafunzi kwa ujumla kwamba lengo la zakati halifikiwi kwa sababu kuu tano. Ya kwanza, miongoni mwa Waislamu hawatekelezi nguzo ya zakati. Ya pili, wengine watoao zaka hawatekelezi masharti ya utoaji. Lakini jingine ni kwamba zakati haikusanywi na kugawanywa katika jamii na hivyo kuleta hasara kubwa. Hizi sababu kuu tatu ambazo tumezitolea ufafanuzi ndizo zinazopelekea lengo la zakati na sadakati lisifikiwe katika jamii. Kwa hiyo lazima tubadilishe msimamo, tubadilishe mtizamo kwamba watu wa Islam watekeleze nguzo ya zakati zinazopaswa kwa sababu ni maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Lakini vile vile watu watekeleze masharti ambao wameambiwa watekeleze masharti hayo ili lengo liweze kufikiwa. Tuachane na habari za kutoa kwa ria ili watu waone kwamba ni miongoni mwa wenye kutoa, kwamba lazima tutoe hadharani na tutoa kwa kuonesha watu, hapana. Lakini vile vile zaka na ikusanywe na kugawanywa katika jamii kwa utaratibu ambao umeelekezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tutakapofanya hivyo, tija itapatikana na hivyo lengo la zaka litafikiwa. Mola wetu atusaidie tuwe ni miongoni mwa wenye kutekeleza haya kwa kuzingatia kwamba tunatarajia malipo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadi kipindi kijacho tutakapoanza kutazama falsafa ya funga, ni wageni kwa kusema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.